Hebu msalimie jirani yako katika jina la Yesu, mwambie nakusalimia katika utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Mtamkie neno la kuinua maisha yake, maana ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Kila mara tumekuwa tukisema mabadiliko siku zote, mabadiliko hayaanzi na wengi, huanza na mtu mmoja. Kwa hiyo hebu leo anzisha tumaini ndani ya huyo jirani yake. Mtamkie neno la kumuinua. Mtazame tena, umtamkie. Mwambie Bwana akuinue. Bwana Yesu akuinue, akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akupe nguvu ya kusimama na nguvu ya kusonga. Hebu piga tena makofi mengi. Haleluya. Amen. Pia chukue nafasi hii kukaribisha wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, walioko online. Bwana Yesu akubariki huko huko ulipo. Unaweza ukawa upo nyumbani ama upo ofisini. Na leo ni siku ya mapumziko, ni Ijumaa Kuu, ni Good Friday. Wengine wamekaa nyumbani, wengine wametoka, wametembelea ndugu na jamaa, lakini umepata neema ya kutune in, kuingia online, kujiunga pamoja na sisi. Na wewe Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Hapo hapo ulipo Bwana akutembelee, akujibu sawa sawa na ahadi zake. Hatokuacha. Mlivyokusanyika, umechagua kutumia muda wako kuwa katika mafikirio ya kutafakari mateso na kifo cha Yesu Kristo katika siku ya leo. Hakika Yesu huyo hatokuacha, yuko pamoja nawe na anakwenda kufufuka na kuinua yale yote ambayo unayatarajia kwenye maisha yako. Kama unaamini sema amen. Na kukaribisha, ni siku ya pili ya kongamano letu, semina nzuri inayohusu ufufuo na uzima. Tulianza jana. Wangapi jana mlikuwepo? Na wengine walikuwa labda online wamefuatilia, lakini tulianza siku ya jana tukajifunza mambo mengi. Tukajifunza nafasi ya ufufuo, kwa maana ya ufufuo, tukifuata theme yetu ya ufufuo na uzima. Tulijikita kwenye Yohana ile 11, Lazaro anafufuliwa na Yesu. Tukajikita kwenye neno ambalo Yesu alimwambia Martha, dada yake Lazaro, anamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima. Na hakika tunaona baada ya tamko la neno hilo akawaambia, hebu ondoeni jiwe la kaburi la Lazaro. Na akatamka kwa sauti moja tu, Lazaro na amuru njoo nje. Na Lazaro akatoka. Alitoka kwa sababu ya mamlaka ya umiliki wa nguvu ya ufufuo, kama alivyosema kwamba mimi ndio huo ufufuo, na hakika aliudhihirisha huo ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Nawe hata katika siku ya leo anakwenda kudhihirisha ufufuo wake. Ndipo tunaingia katika siku yetu ya pili. Na kama umekosa mafundisho ya jana, nikusihi sana uende online ili upate connection ya kuanzia jana. Tumeanza kuhusu ufufuo, hatujagusa uzima. Jana tulidili na ufufuo ili tuelewe concept ya ufufuo ina maana gani kwa muamini, kwa maisha ya muamini. As a believer, usimame kwenye nafasi gani kuendana na dhana ya ufufuo, ili uelewe ina maana gani kwenye maisha yako, uweze kufufua utumishi na huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako. Tuliangalia huduma ya Yesu, yale aliyoyafanya na kazi zake zote na kile alichokiacha kwenye maisha yetu. Huduma ya Yesu ndio huduma yetu sisi. Ile tunavyosimama sisi tunatenda huduma ya Yesu. Hakuna tofauti kati ya Yesu na wewe kihuduma, kwamba yale aliyoyafanya na jinsi alivyoenenda, ule mwenendo ameuambukiza kwetu, na ameuambukiza kwa nguvu ya neno lake ambalo sisi tumelipokea, na Roho wake Mtakatifu ambaye amemwachilia, amedhihirika ndani ya neno kama zao la neno, akisimama akiwa na kusudi la kuja kuthibitisha na kulinda agano ambalo Yesu mwenyewe amelianzisha. Tufungue Biblia yetu kitabu cha Marko 14, alafu tutakuja Mathayo 21. Kwa tunaanza Marko 14 mstari wa 32, then tukimaliza tutakuja Mathayo 21 tupate sura nzima, then tutaanza kujifunza. Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa Ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Haraka twende Mathayo 21 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 13. Inaanzia siku ile ambayo Yesu anaingia mji wa Yerusalemu, anaingia kitovu cha nchi ya Yuda, anaingia mahali ambapo ndio patasababisha sasa ule uamsho halisi wa cha kwanza kinachoitwa ghadhabu, chukizo ambalo adui atakasirishwa kwa sababu ya ugeni wa ufalme wa nguvu na utawala wake ambao unakuja kupindua mamlaka ya shetani yaliyokuwa yamejaa yametanda katika eneo la Yerusalemu kama kitovu. Bwana Yesu anaingia mji wa Yerusalemu, anakuja kupindua meza ya kimtazamo juu ya watu wake kumwamini yeye. Anakuja kutangaza mamlaka ya ufalme ambao unadumu milele, akija katika kitovu ambacho kupitia hapo ndipo anaelekea njia ya mateso. Kwa hiyo huu ujio wa Bwana Yesu katika mji wa Yerusalemu unatambulika kama triumphal entry. Ni ujio wa kiushindi, unakuja kutangaza ushindi. Yesu mwenyewe anaingia katika mji wa Yerusalemu. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Anasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alituma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona mwanapunda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, mpole, naye amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mfupi sana tutakaokuwa mahali hapa, tutakwenda kuangalia gharama ya uzima. Sema gharama ya uzima. Gharama ya uzima. Uzima ni kuwekwa huru na mateso. Uzima ni kuwekwa huru na vikwazo. Uzima ni kutengwa mbali na madhaifu yote yanayosimama kupinga uimara wa muamini kama chombo. Hivyo uzima hufananishwa na uhuru, total liberty. Ndio maana tunapozungumzia gharama ya uzima hatutofautiani sana na kusema the price of freedom, The price of our redemption, gharama ya uhuru wetu na gharama ya kukombolewa kwetu, ambayo imepatikana kwa njia ambayo si nyepesi, ya Kristo mwenyewe kukubali kubeba laana, kubeba dhambi za wanadamu wote. Nikisema wote, ni wanadamu wote waliokuwepo zama ile na hata sisi tulio wakati huu. Kristo Yesu akakubali kubeba laana, akakubali kuacha heshima zote, akafanyika laana ili amkomboe mwanadamu. The price of freedom and the price of our redemption was brought forth by Jesus Christ. Ile sacrifice aliyoifanya ikaleta uhuru wetu. Lakini sacrifice hiyo, jinsi alivyojidhabihu, sadaka hiyo, kujitoa kwake haikwenda kwa wepesi. Mchakato wa kutafuta huo uzima ilikuwa ni mchakato mgumu. Ulihusisha kitu kinachoitwa the passion of Christ, yani mateso ya huyo Bwana. Ilibidi aingie channel, barabara ya mateso. Alipita kwenye corridor ambayo ni ngumu, anatafuta power ya kushika ulimwengu, lakini corridor ya hiyo power ilikuwa imegubikwa na wimbi la mateso. Haikuwa ni corridor nyepesi, ilikuwa ni corridor ngumu ambayo hakuna mwanadamu yeyote ambaye angeweza kuipita. Ilikuwa ni corridor ngumu ambayo hakuna kiumbe chochote ambacho kingeweza kupita. Ilikuwa ni barabara nzito iliyogubikwa na mateso na shida. Lakini yeye akainuka akasema, mimi nitaipitia. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaposema uzima ni uhuru, ni uzima, total liberty, unafunguliwa kutoka kwenye kifungo cha adui shetani, kutoka kwenye maovu. Ilimbidi Kristo Yesu ajitoe uhai wake ili ampate mwanadamu awe na huo uzima tele, yani hatima ya umilele. Haikuwa rahisi kupitia mchakato huu wa gharama ya uzima wetu ndani ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo alitoa gharama ya mwisho, yani kile alichokifanya ndio tunaita ultimatum. Ilikuwa ni ultimate sacrifice. Hakuna gharama ya juu ya alichokifanya Kristo. Yaani manabii wa kabla yake waliopita wote tunaowafahamu, kuanzia kwa Ibrahimu kuja mpaka kwa kina Hosea, hakuna hata mmoja aliyeweza kulipa gharama halisi ya hichi kitu. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Hebu tumpigie makofi. Ndiye kwa utashi wake, kwa kuamua mwenyewe, sauti ilisikika inasema ni mtume nani? Akasema nitume mimi Baba, niko tayari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Ile sacrifice, ukubwa wa ile dhabihu aliyoitoa, ile gharama imefananishwa kuwa ni mamlaka ya mwisho, gharama ya mwisho kwa ajili yetu sisi wanadamu. Mwitikio wetu sahihi sasa sisi ambao ni wanadamu tuliookolewa ni kumtolea maisha yetu yote, ni kumkabidhi maisha yetu yote kama alivyofanya yeye kwa kujitoa kama dhabihu iliyo hai, kutoa maisha yetu, kutoa uhai wetu. Yaani maana yake uue ile haki yako kama binadamu, kama mwanadamu, uibebe ile haki ya Kristo itawale ndani ya maisha yako. Ndicho alichofanya yeye. Neno lasema ingawa alikuwa sawa na Mungu, lakini alijishusha kwa level ya mwanadamu, akawa sawa na mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. Na sisi sasa in response, kwa kurejeza, ni lazima na wewe ukane utu wako, ukane maisha yako, usijipe kipaumbele, bali useme Kristo tawala maisha yangu. Nani yuko radhi kusema hivyo? Nani ameshaingia kwenye hilo agano? Ni agano zito, sio jepesi. Ni lazima uelewe gharama halisi, na Mungu atusaidie leo tuweze kuona, ili utakapotoa mwili wako kama dhabihu safi, uwe unaelewa unatoa kitu gani, uwe unatoa kwa kurejesha, yani picha ile, taswira iliyokutangulia kabla ya hiyo dhabihu unayoitoa iwe ni Kristo mwenyewe kwa kile alichokifanya na kazi aliyoianzisha. Sema Bwana Yesu asifiwe ndani ya maisha yangu. Ndio Paulo anasema ile Warumi 12 kwamba itoeni miili yenu. Hasemi toeni sadaka, itoeni miili yenu. Yaani uweni, fisha ile haki za utu wako, fisha yale matamanio yako, fisha Vyote ambavyo vinasimama kama nguzo za utu wako, na uimarishwe na Mungu mwenyewe. Ukubali kuingia kuwa Mkristo. Sio rahisi kuitwa Mkristo. Jina linaweza likawa jepesi, labda kwenye fomu yako ukiwa unajaza fomu yoyote, ukiulizwa wewe ni dini gani, pengine huwa unajibu kwa haraka, unaandika tu Mkristo. Labda ukiulizwa huko barabarani ama mtaani kwako, wanakujua ni Mkristo. Lakini maana ya Mkristo ni kujua the price of freedom, the price of your liberation, the price ya huo uzima, gharama ya huo uzima. Ukielewa ile passion of Christ, mateso aliyoyapitia na ushindi aliyoukomboa, ndio unaweza ukajiita Mkristo kwa kujipambanua. Sasa tumejaza nyakati hizi Wakristo wengi ambao wanajiita tu jina lakini hawaelewi the weight of that name. Ninamsihi Mungu kwa jioni ya leo ukaelewe uzito wa hiyo title ya kuitwa Mkristo. Sema amen. Ukaupokee kama ilivyo. Ujumbe wa msingi wa Ukristo unaitwa habari njema, good news. Ujumbe wa msingi wa Ukristo unaitwa habari njema, yani Injili. Ni kwamba Yesu ambaye ni mwana wa Mungu alifanyika mwanadamu na alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ili gharama iliyodaiwa na haki ya Mungu ilipwe. Kulikuwa na deni ambalo ilikuwa lazima lilipwe. Ni deni la laana ya dhambi ambayo mwanadamu aliasi akageuka kinyume na maumbile ambayo alikuwa ameumbwa. Aliumbwa vizuri kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kwa uovu alioruhusu kwa njia ya kudanganyika, akaruhusu mamlaka ya dhambi na utawala wa shetani ukachukua hatamu ya maisha ya mwanadamu, akakosa ukombozi. Kwa miaka yote 4,000 kabla ya ujio wa Kristo, mwanadamu akaishi akiwa kwenye bondage of sin, kwenye kifungo cha dhambi, hajui namna iliyo vema. Walijitahidi kidogo kwa Agano la Kale, kila mwaka kuhani anaingia mara mbili kwa kufanyika akichukua kusimamia watu kwamba kuwaondolea dhambi, wakiwa wanachinja mwana kondoo, wanatoa dhabihu, unatoa dhabihu ya mnyama ambaye anafunika dhambi, lakini si kuondoa. Yaani damu ya yule kondoo ama yule mwanandama haikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi, ilikuwa na uwezo wa kufunika. Yaani inafichwa, inasitiriwa ili macho ya Bwana yakutazame. Kwa hiyo akawa ni kuhani tu ndiye aliyekuwa na uwezo wa kusimamia mchakato huo. Yaani wewe uliyetenda dhambi unakusanya mambo yako, unakusanya dua zako, unashindilia na sadaka ya mwanapunda, ya mwanang'ombe, yani mwanandama, unapeleka hekaluni, unakabidhi, alafu yule anachinjwa na ile sadaka inateketezwa na maombi yako yanafika mbinguni, alafu dhambi yako inafunikwa. Hiyo sio uhuru. Tunakubaliana? Haikuwa uhuru kamili. Bado ilikuwepo kitu kilichofichwa, ina maana ukifunua unakiona. Bado ilihitajika damu ya mwana kondoo mwenyewe, Yesu mwenyewe asimame, aje alete uhuru wa dhati ili dhambi ziondolewe kikamilifu katika utukufu wa Bwana Yesu. Na ninakutangazia wewe sio mtumwa wa dhambi tena, kwa sababu Kristo Yesu alishafanya hiyo kazi yake pale msalabani. Sema amen. Sema amen. Na umpigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ndio inampa ujasiri Yohana anamuona Yesu. Anasema mtazameni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Anaiondoa. Hajasema aifunikae. Ingekuwa ni mwana ng'ombe, mwanandama, wangesema huyu mwanandama anafunika. Mtazameni mwanandama afunikae dhambi. Haikuwa kuficha maovu ya watu. Ilikuwa ni kuchukua, kukausha, kusamehe, kuondoa laana, kukomesha utawala wa ibilisi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo wewe uko huru, sema niko huru ndani ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Ndio maana hii sasa tunakuja kuingia Yerusalemu kwa Kristo, triumphal entry, ambayo ni segment namba 2. Anaingia katika kitovu cha nchi ya Yuda akiwa na mission.
Kama mahali anakuja kufulfill, anakuja kukamilisha sasa ile ziara yake yote tangu kuzaliwa kwake. Alipozaliwa Bethlehem, ameishi kwa miaka 33, ameishi muda wote ule. Sasa anakuja kukamilisha kazi akiwa anajua mwisho wake umefika. Ni lazima aingie makao makuu. Na wote tunafahamu kama unataka kukamata milki ya mahali, lazima uende kwenye kitovu cha ile mahali. Lazima, kama unataka kukamata nguvu fulani, mamlaka fulani, territory fulani, lazima ukamate ile milki, kiongozi ama kitovu, ili uweze kushika vizuri. Ukimkamata malkia, umekamata milki. Ukimteka mfalme, umekamata milki. Huwezi kuteka utawala mahali ukiwa mbali. Lazima ukamate ikulu, pale mahali panapo pa makazi. Ukishika pale, umewin. Na Kristo akiwa analijua hilo, akiwa anaijua mbinu hiyo, anaingia Yerusalemu akiwa na mpango kazi maalum wa kupindua meza kweli kweli. Anaingia kama mkombozi, haji tena kama mtumwa. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe katika namna ya upole, lakini akiwa mtu mzima, akijua sasa nipo kwenye makamilisho ya mission yangu, na kilichobaki ni mimi kusulubiwa, kilichobaki ni mimi kuteswa, kilichobaki ni mimi kukataliwa, kilichobaki ni mimi ni kuuawa, kilichobaki ni mimi kuchomwa mkuki, kilichobaki ni mimi kukata roho. Lazima niingie makao makuu ili nitatue jambo na nianzishe kazi mpya katika eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia akiwa na lengo na aliingia akiwa ni Mungu kamili. Maana Yesu alikuwa Mungu 100% na akiwa mwanadamu 100%. Hakuwa nusu mtu nusu Mungu. Alikuwa ni Mungu kamili na alikuwa ni mwanadamu kamili, kwa sababu aliuvaa mwili. Kama ambavyo wewe umeuvaa mwili na ndani ya Kristo Yesu anakuuisha wewe, hauwi wa kawaida, ni wa Yesu. Kwa hiyo ufalme wa giza ama katika ulimwengu wa roho, wewe hautambuliki hivyo ulivyo. Hawakuoni na hiyo suti uliovaa ama shati uliovaa, hawakuoni na hizo nywele ulizosuka, hawakuoni na miwani uliovaa, hawakuoni kama sui bosi wa wapi. Wanakuona kama mtoto wa Mungu aliyesafishwa, aliyekombolewa, ni msafi kama baba yake. Hebu piga makofi kama na wewe ni msafi kama baba yake. Kwa ule uungu wa Yesu alitaka kuutambulisha na kuuwasilisha katika mji wa Yerusalemu kikamilifu. Ndio maana nasema alikuwa Mungu 100% na akiwa mwanadamu 100%. Alikemea utakatifu wa hekalu na ibada. Tunajua alipoingia tu baada ya kuwa amepokelewa kwa majani na shamra shamra, wakisema Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana, moja kwa moja anakwenda katika kitovu hekaluni, kama ambavyo alipelekwa akiwa na mtoto mdogo kwenda kubarikiwa. Alipelekwa mara ya kwanza na wazazi wake kwa namna ya kibinadamu, kwa maana ya Mariamu na Yusufu walimpeleka hekaluni akiwa mtoto kwenye wakati unaitwa Bar Mitzvah, akiwa katika ukuaji, akabarikiwa na Simeoni, akampenda akasema, Bwana sasa wamruhusu mwanao mtumishi wako aondoke kwa amani. Simeoni aliwekwa, aliapizwa, maandiko yanasema aliapizwa na malaika wa Bwana kwamba hatokufa mpaka amuone huyo aliyenenwa kama Yesu Kristo. Sasa mara hii anaingia kwenye hekalu hilo hilo lile lile, lakini kwa jinsi nyingine ya kitofauti. Mara ya kwanza aliingia kama mtoto mdogo ambaye hakuzungumza chochote, lakini mara ya pili anaingia kama mtukufu, anaingia kama mkombozi, anaingia kuweka viwango, anaingia kuset standard, anaingia kuset order of service, anaingia kuweka utaratibu wa ibada, anaingia kama kuhani mkuu. Kama ambavyo jioni ya leo Bwana anaingia moyoni mwako kama kuhani mkuu. Haingii tena kama kichanga kilichozaliwa, anaingia kama mtawala, anaingia kuweka utaratibu. Akaingia hekaluni, anakuta hekalu ni chafu, limejaa mambo ya ajabu, hekalu limejaa kila aina ya uchafu. Akiwa anajua hapa lazima nipindue meza, sema pindua meza. Anajua kwamba lazima nipindue ili ni restore order, kwa ajili ya kurejesha utaratibu, ili ni point direction and focus, ili kutoa mwelekeo, dira nzuri, waelewe mimi ni nani, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akawakasirisha makuhani, wakakasirika Wafarisayo wale, Wakakasirishwa na tendo hilo, kwa sababu anakuja kuondoa taratibu zao. Wao wameshageuza hapa ni mahali pa masoko, ni mahali pa mizaa, ni mahali pa kila aina ya kitu. Imebaki hekalu jina tu, lakini kuna biashara zingine. Yesu akarejesha utaratibu, akabomoa kila kitu kilikuwa kimejengwa kwa muda ule mfupi ama muda mrefu, akabomoa misingi yote ya lile hekalu katika ulimwengu wa roho na katika udhahiri. Waliona akipindua meza katika taswira ya mwili wa kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa anatambulisha uwezo ulioko ndani yake kama Mungu Mwana. Alikuwa anatambulisha mamlaka na utukufu uliowekwa juu yake. Alikuwa anathibitisha kilichonenwa na nabii Isaya kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Alikuwa anathibitisha kwamba yeye ndiye nguvu na yeye ndiye ufufuo na yeye ndiye uzima. Alikuwa anathibitisha kwamba yeye ndiye njia na yeye ndiye kweli kwa njia ya neno lake na yeye ndiye uzima. Yaani mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Akapindua zile meza, akapindua yale matarajio. Nikwambie kitu, meza ilikuwa ni kama matarajio, mategemeo. Meza ilikuwa ni mbadala, na wote tuko hivyo. Watu wana mibadala mingi kwenye maisha yao. Watu wana mibadala mpaka kwenye ibada, wanaingiza itikadi zingine. Kuna vitu wanavitarajia. Wengine wanaingia makanisani ili baadaye waende mahali wakaenjoy. Hizo ni meza zinazokaa hekaluni kufanya biashara ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hebu kataa hizo meza, sema nakataa. Yes. Maana mwingine akisoma anasema kweli hao jamaa walikosea. Unakuwa wa kwanza kuwahukumu wakati na wewe unafanya hivyo hivyo. Na wewe unafanya hivyo, unasema umeokoka, lakini pia una mibadala mingi. Kuna biashara nyingi zinaendelea kwenye utu wako wa ndani. Kuna biashara nyingi zinaendelea kwenye kanisa ambazo ni tofauti na msingi wa Yesu Kristo. Sema ninakomesha tabia hiyo isipate nafasi. Najipinga pamoja nayo katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mwitikio unaotakiwa dhidi ya yote haya ni kwamba Mungu ametenda kupitia mwanaye Yesu Kristo. Amemtoa kwa upendo mkubwa ili afanyike daraja kwa maisha yetu. Yaani kutoa maisha yetu sasa sisi kama dhabihu iliyo hai. Tumesema pale mwanzo, isiyo mfu. Inabidi ujitoe ukiwa hai. Wengine huwa wanasema kuokoka ni mpaka, hakuna kuokoka duniani. Kifa ndio unakutana na kitubio unaokoka, si unafanyaje? Hakuna kitu kama hicho. Unaokoka hapa ukiwa sasa hivi. Unatubu dhambi zako ukiwa hapa. Unamkiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema haleluya. Maana Yesu huyu hapokei kitu kilicho mfu. Yeye ni Yesu Kristo mfufuka. Ndio maana tunaambiwa tutoe miili yetu iliyo hai, tukabidhi nafsi zetu kwake zikiwa hai na sio mfu, katika jina la Yesu. Yesu ambaye ni kuhani mkuu, Yesu kama kuhani hapokei mizoga. Hebu sema hapokei mizoga. Hapokei mizoga, bali anapokea dhabihu iliyo hai inayompendeza. Dhabihu iliyo hai inayompendeza. Anakutaka wewe na mimi tuwe wake. Ndio maana alijitoa yeye mwenyewe na sio vitu. Hakutoa vitu, alijitoa kikamilifu yeye mwenyewe. Na hii ndio gharama ya mwisho na ya thamani aliyoitoa Yesu ili atupate sisi wanadamu. Unaweza ukapima thamani yako ilikuwa kiasi gani kupitia alichokifanya Yesu. Usiangalie alichokifanya ukaishia hapo. Hebu angalia nyuma ya alichokifanya. Alitaka nini? Kama target ilikuwa ni wewe, ina maana uthamani wako wewe haupimwi na kitu chochote kingine. Hebu mwambie mwenzio, jikubali, jithamini. Yeye, hebu tuone hicho kitu. Tunazungumza tu mateso, amejitoa. Hebu angalia amejitoa kwa ajili ya nani? Kurejesha mtu kwenye msingi wa mwanzo kama alivyokuwa ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Na ndio maana anatoa, hakuhesabu gharama. Alikuwa anafanya mpaka mwisho ili akurejeshe kwenye uzima wa milele. Mpokee Bwana Yesu. Haleluya. Sasa wengine tumeichukulia kama kawaida. Tumehubiriwa tangu utoto, kwa hiyo tumezoea masomo haya, na hasa haya ambayo ni kama unasimulia, ni simulizi. Wengine wanazisikilizaga tu, hawa Badilishi kuona kwamba kama hii ilikuwa gharama ya mwisho, basi mimi niliyenunuliwa nina thamani kubwa. Nataka sana wewe uone kwamba iangalie thamani yako wewe nyuma ya gharama aliyoitoa Kristo Yesu. Alafu angalia thamani na hadhi ya Yesu Kristo. Uje ujipime na wewe na ile kazi aliyoifanya. Utajikuta wewe na Yesu ni kitu kimoja. Sema haleluya. Nani ameona hicho kitu? Wewe na Yesu ni kitu kimoja. Amekurejesha kwenye nuru ya utukufu wake. Hautembei tena kama mkiwa, hautembei kwenye fungo la dhambi, hautembei kama mrithi wa mabaya. Tayari umekombolewa. Kama umekombolewa, sema nimekombolewa. Na umpigie Bwana Yesu makofi. Hakuna tena njia nyingine ya ukombozi tofauti na hii. Hakuna tena mnyama wa kuchinja. Kwenye hizi Pasaka ilikuwa ni desturi. Hakuna tena mnyama wa kuchinja kama ilivyokuwa desturi. Maana Kristo ndio amekuwa mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ukienda kusoma Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 29 na 30, inathibitisha jambo hili kwamba Yesu ndiye amekuwa mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa sababu ya muda bado ni mzuri, hebu tusome hiyo Yohana 1:29 uone jinsi ambavyo inasema. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29. Mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi, sio aifunikae, sio afunikae, sio atunzae, aichukuae, anayeondoa. Behold the Lamb of God who taketh away the sins of the world, who takes away the sins of man, the Lamb of God. Mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mstari wa 30 na upenda, anasema huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Sikiliza hichi kitu. Yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana anathibitisha kwamba huyu Yesu hajawepo tu katika mfano ule kwa wakati ule, amekuwepo tangu mwanzo na amekuwepo kabla ya mwanzo, na ndiye huyo aliyekuja kwenye wakati huo husika. Yaani kabla wakati haujawepo alikuwepo, na wakati ukiwepo amekuwepo. Ameshiriki katika kutengeneza structure ya ulimwengu. Alikuwepo kama Mungu Mwana, kama nafsi ya pili ya Mungu Baba. Alikuwepo, ameshiriki. Ndio maana anasema huyu ndiye niliyenena habari zake. Anaweka muhuri, confirmation kwamba huyu ajaye nyuma yangu amekuwepo kabla yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yananenwa ili wewe muamini uelewe the weight of salvation, yani kina cha uzuri na uthamani wa wokovu uliopewa. Lakini pia ujione nafasi yako kama muamini, umebeba kitu cha aina gani, umebeba kusudi la namna gani, ili usijichukulie kawaida. Maana aliyefia hiyo dhambi yako hakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ondokana na mazoea. Nimeandika uzima wetu unapatikana kwa njia ya wokovu aliyotupatia Yesu Kristo. Salama ya mwanadamu ama muamini ni pale anapopata neema ya wokovu, na huo ndio uzima wake. Yaani salama ya mwanadamu ni pale anapopata neema ya wokovu, na huo ndio uzima wake. Yaani wokovu. Unapotaja wokovu unazungumzia ama unamaanisha wokovu ni kuokoka, kuokolewa, kuokoka. Kuokoka yani kumwamini na kumpokea Yesu Kristo. Kuokolewa na mauti, yani kutengwa na uharibifu. Unapozungumzia wokovu unamaanisha kutengwa mbali na laana ya dhambi. Unapozungumzia wokovu unazungumzia kuhesabiwa haki na Mungu mwenyewe. Unapozungumza wokovu ni kuweka patanisho la kudumu na Mungu wako aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anatamani patanisho liingie maisha yake? Unapozungumzia wokovu unamaanisha kuwa ndani ya uzima wa milele katika Kristo Yesu. Haleluya! Tunapozungumzia uzima huu tunazungumza uhuru walioununua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachofuata tunaenda kuangalia njia ya wokovu.
Iliyotumika, njia ya kutukomboa na gharama aliyoibeba Yesu Kristo kwa ajili yetu. Ukisoma ile Yohana 1:12 mpaka 14 na hata ile kwenda mpaka 16, utaona neema hiyo ya wokovu imekuja kwa namna gani. Ukianza mstari ule wa 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, hao walio ndani yake. 13, waliozaliwa si kwa damu, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Ukiruka ukaenda mstari wa 16, anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Yaani hivi tulivyo sasa ni kwa sababu ya utimilifu wake, utimilifu wa jinsi alivyo umetupatia neema juu ya neema. Kabla tulikuwa na neema kwa maana ya gift of being alive, ile the fact kwamba tulikuwa hai, tukawa na chanzo cha neema, tukawa na neema fulani ya kuwa hai, ya kuishi. Lakini akaja Yesu akaizidisha hiyo neema. Ndio maana Yohana anasema neema juu ya neema, yani uzima juu ya uzima, yani ukombozi juu ya ukombozi, yani amani juu ya amani, yani uhuru ndani ya uhuru. Bwana, tunaendelea. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ndiye mkombozi wetu, ndiye mpatanishi kupitia mauti na damu yake iliyomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza hicho cha kwanza, upendo wake kwetu. Tunaanza njia ya wokovu. Tumesema tunaangalia njia ya wokovu na gharama aliyoibeba. Tunaanza. Tunauangalia upendo wake kwetu. Tunapoangalia upendo wake kwetu, hatuisahau ile Yohana 3:16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu Baba, hata akamtoa mwanae huyu Yesu tunayemzungumza, ili kila amwaminie asipotee. Mwanae akaja hapa duniani ili kila amwaminie asipotee, bali awe na huo uzima wa milele. Kwa tendo hilo la Yesu kukubali, alionyesha upendo ulio wazi. Aliufunua upendo wake kwa wanadamu. Aliufunua upendo wake kwa wewe uliyekaa hapa. Kwa tendo alilofanya Yesu Kristo, alifunua mamlaka ya upendo wake uvamie maisha yako ili usitengwe tena na kuonekana usiyefaa, ili adui asipate nguvu ya kutesa maisha yako. Kwa akaachilia pendo lake, akalimimina pendo lake likaingia kwenye maisha yako kwa namna ya kipekee, na ndio maana uko hivyo ulivyo. Sema haleluya. Sasa kwa kuachilia upendo wake kuna vitu vilifanyika. Namba moja, alikubali kufanyika laana. Alikubali kufanyika laana na dhambi. Kitu kingine, alikubali kuibeba aibu na fedheha ya mauti na kaburi ili ampate mwanadamu. Kitu kingine cha tatu, kwa huu upendo aliouachilia, kujitoa kwake, alikubali mateso, the passion. Alikubali mateso yote na kukipokea kikombe hicho kwa utayari wa kipekee. Tumeona pale mwanzo tulipokuwa tunasoma ile Marko 14:36, anasema ya Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu mimi, bali yatimie mapenzi kama uonavyo wewe vema, basi ninapokea kikombe hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haijaishia hapo. Kwa tendo alilofanya la upendo aliouachilia, alishuhudiwa kwa uongo, lakini alivumilia yote. Alivumilia yote ili haki yote itimie. Yaani kilichofanya kuyavumilia yale mambo yote ya uongo, ushahidi wa uongo, alivyonenewa mabaya, alivyonenewa aibu, alivyoaibishwa, kulikuwa na kusudi ili haki yote itimie, ili deni lote lilipwe, ili apate mazingira ya kumgusa kila mtu, Kila mwanadamu popote alipo kwa wakati wowote atakaozaliwa afikiwe na ile sadaka ya kujitoa aliyoifanya na ule upendo wake. Ningekuwa wewe ningesema amen. Kwa ingawa alishuhudiwa kwa uongo, na ukienda Marko ile 14, tufungue sasa ile 14 maana tunaanza kwenda. Marko 14, kimbia haraka kwenye mstari wa 55. Twende haraka. Tunaanza kukaa hapo kwenye Marko, tunashuka. Kaa hapo kwenye kitabu cha Marko. Marko 14. Naenda ule mstari wa 55 mpaka 58. Tumeangalia alishuhudiwa kwa uongo, lakini alivumilia yote ili haki yote itimie. Na ukisoma ule mstari wa 55 inatuonyesha ilikuwaje. Sikiliza inavyosema. Anasema basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione. 56 Kwa maana wengi walimshuhudia uongo. Unasikia? Wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Yaani huyu anasema lake na huyu anasema la kwake. Vikipimwa havi make sense, havina ukweli, ni uongo. Na ndio kazi ya shetani, ni baba wa uongo. Na wewe jitahidi wewe unampinga kila anachokuletea. Akiinua magonjwa mwambie mimi si mgonjwa. Akikupotezesha kazi mwambie mimi Bwana ameibariki kazi ya mikono yangu. Ni uongo wa adui. Unamshinda kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Twende 57. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema. 58. Sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Wanashuhudia vitu ambavyo wanavieleza hawakuelewa. Wakati Yesu anasema kauli hii, alikuwa anatabiri mauti yake mwenyewe. Hawakujua kwamba alikuwa anazungumzia kifo, mateso yake, kifo chake, yani kuzikwa kwake na kufufuka kwake siku ya tatu. Lakini kwa sababu ya upofu wa fikra zao, wa upofu waliopofushwa macho yao rohoni, kwa sababu ya kuzungukwa na mambo ya hila, kwa sababu walikuwa wamemilikiwa na uovu wa shetani, wakapofushwa macho, hawakuiona ile kweli ambayo mimi na wewe jioni ya leo tunaiona, kwamba akiwa anasema jambo hili kwamba atalijenga hekalu na ndani ya siku tatu, alikuwa na maana kwamba anazungumzia mauti yake na kufufuka kwake. Hebu piga makofi wewe kwa kuelewa hicho kitu. Kwa hapa wanamshitaki kwa ushuhuda wa uongo, yani concept wanaoitumia ni ya uongo. Ingawa alisema hivyo, lakini haimaanishi walishindwa kutetea alichomaanisha. Wanaamua kutumia uongo. Na shetani huwa anatumia uongo hata kwenye maisha yako. Anakudanganya. Umeshadanganywa vitu vingapi wewe? Unaambiwa vitu ambavyo ni tofauti na jinsi ambavyo Mungu anakuona, na wewe unaamini. Kataa kuamini uongo wa shetani kwa jina la Yesu. Mtambue wewe, mimi nimeshakujua, nimeshakushtukia, wewe ni muongo. Amka hata kama ni usiku umeota ndoto mbaya, mwambie wewe ni muongo, wewe ni mchonganishi, na kataa nilichokiona. Unajiwekea ulinzi wa damu ya Yesu. Sema haleluya. Amen. Tunaendelea. Namba 5, alijipambanua nafasi yake ya uungu. Yaani huyu Yesu alijipambanua nafasi yake ya uungu, yaani Mungu Mwana, mbele ya mashahidi bila woga wala hofu. Alijipambanua nafasi yake ya uungu, yani mwana wa Mungu, yani Mungu Mwana, mbele ya mashahidi bila woga wala hofu. Twende hiyo mstari wa 61. Hiyo hiyo Marko, usitoke kwenye Marko. Nikitaja mstari na maana ni hapo hapo Marko. Twende mstari wa 61. Tutaangalia na mstari wa 62. Angalia 61 anavyosema. Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena, akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Angalia 62. Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuna mwanadamu anaweza kusema hivi? Hakuna. Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo alijipambanua nafasi yake, alikuwa anafunua nafasi yake Mbele ya kuhani na mashahidi wale, akifunua nafasi yake kwamba kama wewe ni kuhani, mimi ndio kuhani mkuu. Kama wewe ndio umekuwa unaongoza ibada hii ya ulaghai, mimi ndio mkuu wa ibada takatifu, nimesimama mbele. Anasema utamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa nguvu na amefunikwa na mawingu. Sema haleluya. Amen. Tunaendelea. Namba 6, alitemewa mate na kudharauliwa. Jamani, hii yote ni gharama. Amen. Alitemewa mate na kudharauliwa kwa dhihaka, lakini alivumilia yote. Alitemewa mate na kudharauliwa kwa dhihaka, lakini alivumilia yote. Twende mstari wa 65, mstari wa 65 tuone hicho kilichotokea. Mstari wa 65 inasema wengine wakaanza kumtemea mate. Unaona? Wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi. Haya yote Kristo aliyavumilia akiwa na lengo la kupate wewe. Hebu jipimie hiyo thamani wewe mwenyewe. Una thamani kubwa sana. Anavumilia kudharauliwa kwa kiwango hiki, wanamdhihaki kwa kiwango hiki, lakini aliyavumilia yote. Bwana asifiwe. Jambo la saba, wengi wa wanafunzi wake walimkimbia na kujitenga naye kwa sababu ya hofu. Hofu kali, hofu ya ukali wa mateso yake. Wengi wa wanafunzi wake walimkimbia na kujitenga naye kwa sababu ya hofu ya ukali wa mateso aliyokuwa ameanza kuyapata Yesu Kristo. Hofu ilifanya Petro amkane mara tatu. Petro alimkana mara tatu. Ukiendelea 67, mstari wa 67 mpaka 71 utakiona hicho ambacho nitakisema. 67 anasema akamuona Petro akikoka moto, akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unavyosema wewe. Hebu angalia huo kiwango cha kuruka. Huyu jamaa alikuwa fundi kweli. Lakini na sisi huwa tunafanya haya. Anasema hata sijui unayosema. Yaani hii unaloliongea ndio nalisikia kwako. Akakana, sijui wala sisikii. Yaani hata hicho unachosema mimi sikisikii. Yaani na mimi niko hapa kushangaa huyu anayeteswa ni nani? Ndio maana yake. Petro, umezunguka na Yesu miaka mitatu. Leo unasema hata husikii kinachosemwa. Hii ni hatari sana. Bwana tuepushie mbali. Sema amen. Haikuishia hapo. Akaendelea na process yake ya kukana. Akakana akasema sijui wala sikii unayosema wewe. Akatoka nje ya ukumbi, jogoo akawika raundi ya kwanza. Na yule wa kijakazi akamuona tena, akaanza tena kuwaambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Unafikiri nini kinamsukuma au kijakazi kuona? Alikuwa anaona hata mitembeo ya Petro, mwenendo. Unajua ukishakuwa wewe ni wa Yesu unatofautishwa na wengine. Petro yeye hakujua, kumbe kulikuwa na nuru kubwa ya Yesu. Yaani alikuwa amezungukwa na wingu la mashahidi linafanya anaonekana kwamba huyu ni wa tofauti. Sasa maskini ya Mungu, badala tu akubali, lakini yeye kwa sababu ya hofu ya kinachoendelea anachokiona kwenye upeo wa macho yake kilimtisha, akasema siwezi. Na kama mwanadamu hatuwezi kumhukumu. Ilikuwa inatisha yale mateso. Akaruka pembeni. Kwa kijakazi akamuona, anamwambia huyu pia ni mmoja wao. Angalia 70. Akakana tena kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika wewe u mmoja wao. Hivi watu wanasema hakika, wanatoa wapi huo uhakika? Unajua ukisoma neno lazima uwe unaweka pause. Nenda ona picha, uwe unajenga taswira. Nani ana, yani mamlaka kusema hakika, ina maana walithibitisha. Na enzi hizo hakuna picha, hakuna Facebook, hakuna Instagram kama sasa. Lakini watu hawa wanasimama, hakuna TV, hakuna kamera. Labda wangechukua kama hivi ungesema tulimuonaga tulikuwa tunaperuzi.
Hakika wewe ni mmoja wao. Lakini bado akakana. Akakana. Tena angalia ile 71, anakana na kulaani. Na wewe kwako si imeandikwa hivyo? Hakuishia tu kukana, akalaani. Yaani analaani yale mazungumzo na kujiapiza, simjui mtu huyu mnayemnena. Simjui mtu huyu. Hata sisi kwa matendo yetu huwa tunamkana Yesu. Tunamkana mara nyingi tu. Tunafanya vile ambavyo vinapishana naye. Anaumia moyo kwamba mwanangu naye anasema hivi, mwanangu naye anatendea watu vibaya, mwanangu naye anachukia watu, mwanangu naye anagombana, mwanangu naye anaenda kwa waganga, mwanangu naye anaagua, anaita mizimu ya ukoo wao, mwanangu naye anashiriki vyakula vya mapatano machafu. Anaumia sana, anafadhaika. Kataa kumkana Yesu katika jina la Yesu. Sema sitamkana Yesu. Sitamkana Yesu. Amen. Tunaendelea. Namba 8. Aliaibishwa na kutukanwa. Alikubali kupoteza heshima yake ya juu kama Mungu mwana ili tu ampate mwanadamu. Alikubali kupoteza heshima yake ya juu ili ampate mwanadamu. Alikubali. Ilikuwa ni utashi wake, alikubali, alijua anachokipitia, alijiandaa nacho. He was fully prepared kupitia alichokipitia. Marko ile hapa sasa ukienda ni Marko 15 mstari wa 29, tusogeze sasa mbele. Marko 15 mstari wa 29. Tuanze 29 mpaka 32. Tuone hiyo heshima yake ambayo alikubali kuipoteza iko namna gani. Anasema, nao wakipita njiani wakamtukana, umeona? Wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Unaona haya maneno? Twende 32. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Hizi dhihaka zote alizisikia, alizielewa, lakini hazikuondoa lile kusudi. Alikuondoa ile attention, alikuondoa kwenye lengo. Hapa tunafundishwa kitu kikubwa sana, kwamba kwenye mchakato wako wa muujiza ama kwenye safari ya kutekeleza ulichokipanga kwenye maisha yako, wanainukaga hawa. Wanainukaga hawa, na hasa wakiona kuna sehemu umelega, labda kwenye mipango, zile strategies zako, kuna sehemu kama ulianguka, wakiona labda kamtaji kako kamesheki, wanasema sisi tulijua biashara atafanya huyu, shule atasoma huyu, hicho cheo atakaa huyu. Hawa hawakosaki, si mnawaona? Hawa wapo kwenye maisha ya kila muamini. Hawa huwa wapo, lakini wasikutoe kwenye lengo. Focus yako iwe kwenye kile ambacho unakiaminia ushindi. Tazamia hatima, usitazamie barabara ya hatima. Kanyaga hiyo barabara, tembea hiyo njia ukiwa unaangalia mbele, usigeuke nyuma ukawa nguzo ya chumvi kama mke wa Lutu. Kataa kugeuka nyuma. Yaliyopita yamepita, wewe ni kiumbe kipya. Tazama yaliyo mbele, mtazame Yesu. Yesu hayuko nyuma, yuko mbele. Alishaianzisha kazi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hizi dhihaka zote alizibeba, na wewe lazima uzibebe, zisikutoe kwenye lengo. Poteza heshima. Saa zingine kubali kupoteza hadhi yako. Watu watakudharau, watapinga misimamo yako, wataijaribu maamuzi yako. Wewe usitikiswe, kuwa mwamba imara, imarika katika jina la Yesu. Amen. Lakini cha kizuri na cha kupendeza, ghafla ghafla, sema ghafla. Wakati hizi dhihaka zikiendelea, ghafla, sema ghafla, ghafla, giza likatanda. Saa 6 mchana giza likakamata. Giza likakaa kwa saa 3 mpaka saa 9. Giza totoro. Tutaangalia matokeo ya hilo giza Maana yake ni nini? Giza linasimama kama uvuli wa huzuni. Yaani huzuni kubwa ilitanda. Huzuni. Huzuni hii ilitanda mpaka mbinguni. Haikuishia tu duniani ama lile eneo ambalo Yesu alikuwa anasulubiwa. Huzuni ilipanda ikaenda mpaka kwa Mungu Baba. Akapata huzuni, akahuzunika, akafadhaishwa. Ghafla kukatokea udhihirisho wa wazi, yaani uwepo wa Mungu ukamuondokea Yesu kwa mara ya kwanza, ukamuondokea. Kwa sababu gani? Mungu Baba hawezi kutazama dhambi pasipo uwakilishi wa ondoleo, yani kuficha. Tulisoma pale mwanzo, kuhani alikuwa anapokea sadaka mwana ng'ombe, anamchinja, ile dhabihu inafunika dhambi ili macho ya Bwana yamtazame mwanadamu na rehema zake zimfikie mwanadamu. Sasa hapa Yesu akiwa kwenye hali hii alikuwa hana kitu cha kumkava. Kwa hiyo alikuwa amejaa dhambi, amegubikwa na laana, amegubikwa na kukataliwa. Yote yaliyokuwa ya wanadamu wote yamemjaa, amesongwa na wimbi la aibu, ghadhabu kubwa. Na ile hali, kwa sababu alikosa ukingo, macho ya Bwana yakageuka, hakumtazama. Ndio mara ya kwanza utukufu wa Mungu unamuondokea Yesu. Yaani Yesu anashindwa kupata connection na baba yake. Akitazama mbinguni anaona baba yake hata hamuangalii. Ina maana Mungu Baba aligeuza sura yake asitazame kinachoendelea, kwa sababu ulikuwa umejaa ni uovu, dhambi inanuka. Alikuwa amelaaniwa. Ndio maana sema amelaaniwa mtini, amelaaniwa mtini, mti amelaaniwa. Msalaba ni laana, sio kitu kizuri. Ilikuwa ni laana kubwa. Nenda mstari wa 33 na 34. Naanza kusoma. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, masaa matatu. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, lama sabakthani. Kuna alama ya kuuliza, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona utukufu wako umeniondokea? Mbona nimebaki peke yangu? Mbona simuoni Mungu Baba? Mbona sioni udhihirisho wa Mungu Roho Mtakatifu? Mbona mbingu zimenyamaza? Mbona umeniacha? Kwa uchungu mkubwa akapaza sauti. Gharama ya msalaba, gharama ya kutafuta uthamani wako na uzima wako. Angalia gharama hii inapomfikisha Yesu. Yote hii ni kwa ajili yetu sisi. Yote target alikuwa ni mwanadamu, kumkomboa mwanadamu. Angalia mwanadamu alibomoa milki ya namna gani? Yaani unabomoa kitu cha thamani mpaka inagharimu maisha namna hii. Giza ilikuwa ni maandalizi ya mauti kutokea. Ilikuwa lazima giza lifike kama maandalizi ya mauti kutokea. Ina maana mbingu ziliachilia giza, ziliondoa ile nuru ili mamlaka ya mauti ianze kukaribia, ili Kristo afe akate roho. Mamlaka ya kibali cha mauti ya Yesu ilikuwa kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo giza ilikuwa ni maandalizi tu, lakini mamlaka ya kifo, yani kukata roho, ilikuwa imebakishwa kwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kuhamishe sasa, twende Yohana 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki. Siki ni kinywaji kigumu, kichungu zaidi ya ndimu, ni kigumu, akipenyi kwenye koo. Maana aliona kiu akiwa pale msalabani, akasema ninaona kiu. Wanamletea siki, wanamletea kitu ambacho kinachoma maumivu, kinaumiza mwili wake, sababu alikuwa amejaa damu. Taji ya miiba alivishwa, ilikuwa imesababisha damu nyingi, ameshapigwa mijeledi, imesababisha nyama zimekaa nje, ngozi haionekani, hatambuliki tena kama Masihi, hatambuliki tena kama mfalme, haonekani tena kama yule Hosana aliyeimbwa Hosana mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hakuwa tena anatambulika kama Hosana ajaye kwa jina la Bwana.
Aliyekosa. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Kwa kiwango hiki inatosha. Nimeshamkomboa kila mtu. Nimeshatangaza habari ya uzima milele. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Ndio maana tumesema mamlaka ya kibali cha mauti ya Yesu ilikuwa kwake mwenyewe, na aliyanena hayo jana. Tumeangalia, alisema hakuna awezaye kuniondolea uhai, ninaweza kuutoa mwenyewe na kuurejesha. Tumeangalia jana. Kwa hiyo hapa ikathibitisha alichokisema kwamba hakuna awezaye kuniondolea uhai wangu, nina uwezo wa kuutoa uhai huu na kuurejesha mimi mwenyewe. Nani mwanadamu anaweza kuutoa uhai na kuurejesha? Hayupo. Sifa za Yesu ni za kipekee. Hebu mpigie makofi. Makofi ya ulegevu hivyo. Hebu mpigie makofi vizuri. Namba moja, ilivunja mipaka na utumwa wa sheria. Ndio maana tunaona pazia la hekalu lilipasuka, likaondoa vile vikwazo na zile desturi zilizokuwepo. Hakuna tena kuhani wa kusema akupelekee akakusemee dhambi zako zisamehewe, bali sasa ameinuka Yesu mwenyewe kuhani mkuu. Ukimwamini, damu yake iliyomwagika pale msalabani imefanyika ondoleo la dhambi. Imethibitisha alichokisema Yohana kwamba mtazameni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwamba mamlaka yote sasa kuanzia mbinguni na duniani, Yesu pekee ndiye mwenye mamlaka, ndiye funguo. Yesu pekee ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu pekee ndiye kweli halisi. Yesu pekee ndiye Mwokozi. Yesu pekee ndiye daraja. Mtu haji kwa Baba, yani haendi mbinguni bila kwa njia ya Yesu. La pili, mauti yake tulifanya ilifungua ruksa ya kiagano. Ruksa ya kiagano moja kwa moja kati ya mwanadamu na Mungu. Ruksa ya kiagano moja kwa moja kati ya mwanadamu na Mungu. Ili unlock that covenant, divine covenant. Ili unlock divine covenant, agano la kimungu la moja kwa moja ambalo Mungu alilinuia tangu anaweka misingi kule mwanzo, ilirejesha hii gharama, ilirejesha. Hivyo wewe sio mtumwa tena. Sema mimi sio mtumwa, sio mtumwa wa dhambi, sifungamani na laana, nakataa kuwa mateka wa dhambi. Mimi ni wa Yesu, nimekombolewa na damu yake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Namba tatu, mauti yake iliyoyafanya iliyafunua yale yote yaliyokuwa sirini kuwa nuruni, yaani kweli yote ya Mungu ambao ndio wokovu wetu. Wokovu ndio kweli yote ya Mungu. Haleluya! Hii ndio inamfanya Paulo anasimama kwenye ile ya Warumi 8 anasema hakuna tena hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ujasiri huu wa Paulo kusema, anawaambia Warumi, unakuja kwa sababu ya msingi wa hiki tunachokisoma sasa hivi, kwamba yale yote yaliyokuwa sirini yaliwekwa nuruni. Watu wakaiona kweli ya Mungu na nia, sababu ya wao kuwepo, wakaliona kusudi, purpose, wakakutana na kusudi la maisha yao, wakamfurahia Kristo. Namba 4, mauti yake ilifanya jambo la 4, ilizima nguvu ya dhambi na mamlaka ya shetani kutawala wanadamu. Dhambi ipo, ni laana ya mwili. Tumesema jana, huu mwili tulionao, hili box lenyewe limejaa tamaa, limejaa husuda, lina vitu vyake linavipenda na vingi sio vitakatifu. Lakini roho yako imepewa mamlaka kwa huu ufufuo wa Kristo. Sasa wewe una mamlaka juu ya huo mwili ambao ni aibu. Wewe sio mtumwa tena wa dhambi. Sema haleluya. Kwa sababu ile nguvu ya dhambi imezimwa. Ukiinuka uasi ndani yako, unapoinuka uasi, shina la uchungu, zao la uharibifu linapotaka kuinuka ndani yako, ama likiinuka, linakutana na chuma kinaitwa neno la Mungu liko ndani yako, Inasambaratisha hiyo nguvu. Roho Mtakatifu anakwambia wewe sio wa kutenda hivi, wewe si umeokoka wewe, acha kufanya hivi, usilipize baya, lipa jema, ishi na watu vizuri, hubiri neno, usilaani, bariki. Unaona hiyo inakutana. Ulikasirishwa ukataka kulaani, lakini chuma kinasimama, unasikia usilaani, bariki watoto wa Mungu, watamkie watu mambo mema, jenga mnara mzuri wa nguzo ya neno la Mungu kwenye maisha yako, na ndivyo itakavyokuwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ukifanya hivyo, nguvu ya dhambi haiwezekani, sababu kila ikitaka kuinuka inapondwa pondwa, inapondwa pondwa, kama ilivyoamriwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Nyoka akaambiwa uzao wa mwanamke utaponda kichwa chako, na ndivyo alivyofanya Kristo Yesu, akakomesha nguvu ya dhambi. Alichokifanya Kristo kwa kujitoa dhabihu na sadaka, aliponda kichwa cha uharibifu wa shetani, aliponda misingi ya uovu uliokuwa umejaa duniani, alizima nguvu ya dhambi, alizima nguvu ya mateso, alizima nguvu ya uharibifu, alizima nguvu ya mambo mabaya, alizima shina la uovu, alizima nguvu yote ya uharibifu. Namba 5 na ya mwisho, deni limelipwa. Jamani, hii ni habari njema. Hebu tumpigie tu makofi Bwana Yesu. Deni limelipwa. Sema sidaiwi. Sidaiwi tena. Deni limelipwa. Amelipa. Amelipa deni. Haudaiwi tena. Hata wale askari waliomtesa waliona mchakato wake wa kukata roho, wakasema huyu alikuwa mwema, huyu alikuwa mwana wa Mungu. Askari wakaenda kuvunja miguu kwa wale waliosulubiwa pamoja na Yesu. Wakavunja mtu wa kwanza, wakavunja mtu wa pili. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja wapo alipomchoma ubavu na mkuki, na mara ikatoka damu na maji, damu na maji vikatoka, damu na maji. Damu yani ondoleo, damu ni usafisho iliyofanyika upatanisho, ikasafisha, ikaondoa kila iniquity and transgression, kila aina ya uchafu na uovu ukasafishwa. Wao hawakujua, yani bora hata wasingefanya hicho walichofanya. Walivyochoma ile damu ikamfaa na maji, basi ikawamwagikia wote, mpaka yule askari anayechoma ule mkuki naye akamwagikiwa na ile damu. Na yule askari akiwa ni Mrumi, akiwa nje ya agano, lakini agano likamuingiza ndani, akavunja mipaka. Alipomwagikiwa na ile damu, mipaka ya kabila lake ikavunjwa, mipaka ya asili yake ikavunjwa, na sisi mipaka ya asili yetu imevunjwa. Yesu ni wa kwetu, hakuja hapa Tanzania, lakini alichokifanya pale Golgotha, alichokifanya pale msalabani, damu ilipomwagika, ilipomgusa askari wa Kirumi, iligusa wa mataifa, na sisi tukiwa wa mataifa tukanunuliwa tena, tukahamishiwa katika ufalme na urithi wa wana na ukoo wa kikuhani. Sema haleluya. Wengine wanasemaga Yesu ni wa wazungu, ni mambo ya wazungu. Wengine wanasema hao ni mambo ya Middle East. Nyie mna miungu yenu wa Afrika. Wewe mtu mweusi hivi unamwamini mtu mzungu si mweupe? Shika dini zako za asili, haya mambo hayakuhusu. Hii hapa inathibitisha. Askari. Tusome, mtasema anatoa kichwani, tusome. Angalia ile 34. Naye askari mmoja wapo alimchoma ubavu. Yohana 19. Angalia. Alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Damu hii inafanyika ondoleo la dhambi, upatanisho. Maji yanakusafisha na unapata nguvu ya Roho Mtakatifu, unasafishwa upya. Ndio maji. Angalia 35. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma, kwamba damu na maji vilivyomwagika vikafanyika ondoleo kamilifu. Kumbe ule mkuki, ina maana damu iliyochuruzika kabla ya kuchomwa mkuki, ile ilikuwa inawahusu waliokuwa kwenye agano, Wayahudi.
Sasa kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya Wayahudi tu, target yake ilikuwa ni ulimwengu. Ilikuwa inasubiriwa mkuki uvunje mipaka ya ule ukombozi, ile nguvu ya ukombozi iliyo kwenye mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu, sababu akiwa ameshakufa, lakini ile nguvu ya ukombozi ilikuwa kwenye ule mwili. Basi ikatumika askari wa Kirumi kuchoma ule mkuki, na alipochoma damu, tukapata ukombozi. Furahia huo ukombozi katika jina la Yesu. Wewe umekombolewa na umenunuliwa kwa gharama sana. Haleluya. Amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, mahali pa aibu, lakini Yesu hakuzikwa mahali pa aibu. Hebu tuangalie alizikwa wapi. Anasema 38, hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi. Na sababu yeye kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, kwa sababu huyu Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni mmoja wa viongozi wa Sanhedrin, wa hekalu la Wayahudi, Sanhedrin, baraza la Wayahudi. Kwa hiyo angejipambanua kwamba ni mwanafunzi wa Yesu, na yeye haya angemkuta. Ina maana yeye hakuwa anakubaliana na maagano ya Wayahudi ambao ni wenzake, ila kwa siri hakuwa anakubaliana nao. Kwa nje alionyesha yuko nao, lakini ilipofika level hii akasema hapana, kama nimekuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, ile siri, unajua siri huwa inakuja hadharani. Angalia safari ya siri. Siri ikamleta fikra zake, akaambiwa sasa ile siri wewe ndio uifichue, ubebe mwili wa Yesu ukauzike mahali sahihi. Tusome. Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuondoa mwili wake, alikwenda kuuzika katika kaburi zuri lenye hadhi ya mfalme wa utukufu, mfalme wa wafalme, mfalme wa Wayahudi, kama mkombozi. Leo tunaishia hapo ili kupe nafasi ya kujitafakari, na ni kama maangalizi. Wewe kama muamini, nitazame usoni, maana ndio tumemaliza. Wewe kama muamini, usiichezee neema iliyopo. Jitafakari sana safari yako ya imani na wokovu kiujumla. Angalia, jikague kama uko sawa sawa na Mungu, kama kweli upo ndani ya hili patanisho. Katika Good Friday, Ijumaa nzuri kama hii, Ijumaa Kuu, basi kawaze kwa ukuu alichokifanya mkuu na matendo yake makuu, ili wewe uwe mkuu pamoja naye. Kajitafakari vizuri. Ipokee neema ya wokovu kwa unyenyekevu. Mpokee Yesu Kristo ili uwe na uzima tele. Kesho tutaangalia mambo yaliyotokea wakati hii mauti inaendelea. Kuna mysteries ziliendelea, kuna siri ziliendelea katika hizi siku tatu. Ili Jumapili tukimaliza na kucelebrate, kushangilia ufufuko, na kwambia utakuwa umeelewa wewe. Hebu sema nitakuwa nimeelewa. Nitakuwa nimeelewa asili yangu. Sema nimeelewa asili yangu. Yaani nataka uelewe, ujielewe wewe ni nani katika mwili wa Kristo. Ujue asili yako, ujue kwenu ni wapi, ujue safari yako unakwenda wapi. Ukishajua kuna mambo hautajiungamanisha nayo. Unapima jambo kama halina maana, halikupeleki kwenye ile identity yako zone, unaachana nalo ili lisikukwamishe kwenye safari yako ya mbinguni. Yaani natamani tuelewe, sema nimeelewa nafasi yangu. Kwa hiyo kesho tutaangalia yaliyotokea, the mystery behind the tomb, ndani ya kaburi wakati ule mauti. Ni siku nzuri sana, umlete na mwingine ili naye asikie haya, ili tuinuke kama Wakristo. Usijiite Mkristo kama hujui gharama ya kuitwa Kristo ilikuwa ya kiasi gani. Ndio maana leo tumejifunza hizi gharama, tumeipitia the price of freedom, the price of our redemption. Haikuwa rahisi. Tumeangalia the passion of Christ, mateso aliyopitia, mchakato wa mateso tangu anakamatwa, anasalitiwa na Yuda ambaye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wake. Tumekwenda mpaka huko. Sasa jitahidi usimame kama muamini katika jina la Yesu. Basi tumshukuru Bwana kwa makofi mengi kwa ajili ya siku ya leo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Tunamshukuru sana Mungu aliyetuwezesha kupitia mchakato huu. Na habari zinazozisema tayari zilishatimia. Yesu anaishi ndani yako kama neno. Naomba tuelewe, anaishi ndani yako kama neno. Sitaki uende ujichane mwili wako useme unamtafuta Yesu kwenye mwili wako, utamuona. Kuna watu waliwahi kufanya hivyo taifa fulani, waliambiwa Yesu kwa mwilini mwako, wakachukua wakaanza kutafuta, mtu anajikata anamtafuta Yesu. Yupo ndani yako kama nini? Kama neno. Sasa jaza neno lake ili huyo Yesu akuvushe, akuvushe kwenye mapito unayopitia, akuvushe kama mfariji, kama mvushaji wa mchakato wa safari ya imani yako. Yaani bila yeye wewe huwezi kusimama. Bila Yesu huwezi kushinda. Kwa kuwa yeye alishinda kifo, alishinda nguvu ya mauti, na wewe atakushindia jioni ya leo. Kama unaamini sema amen. Ikawe hivyo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa sema, Bwana Yesu, nimekusikia habari zako, nimeelewa, nimepambanua. Umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Nilipotea kwa kuasi, na asili ya uasi imeniandama kama dhambi ya kudumu. Imenitesa kwa muda mrefu, imenitesa kwa kiwango kikubwa, imenifunga mambo yangu mengi. Sikuweza kupiga hatua, sijaweza kuendelea, sijaweza kusimama sawa sawa kwa sababu ya asili ya uharibifu na uovu. Hivyo Baba, jioni ya leo, katika siku hii ambayo ninakumbuka juu ya gharama ulioilipa ya mateso ya kunipata, kunipa uzima, kunipa neema, kunipa afya njema, kunipa hakikisho, kunipatia wokovu, kunipatia ukombozi. Nimeiona gharama hiyo, nimejipima uthamani wangu na gharama ulioitoa. Ninastaajabu, ninashangazwa jinsi ulivyonipenda. Umejitoa uhai wako kwa ajili yangu ili unipate mimi, ili uninunue, ili unirejeshe katika kundi pamoja na wewe. Nimeona gharama ya mateso uliopitia. Nimeona ulitemewa mate, nimeona uliaibishwa, ulitukanwa, walikufedhehesha, walikudhoofisha. Oh Bwana, Bwana Yesu, nami nimejipima uthamani wangu kwamba yale yote uliyoyafanya ilikuwa ni kwa ajili yangu, ili unikomboe mimi, ili unikomboe mimi. Na sasa ninakuja mbele zako nikiwa na mafikirio chanya, ninakuja mbele zako nikiwa na uelewa mpya. Sasa ninajua thamani ya nguvu ya msalaba. Sasa ninajua thamani ya wokovu wangu, kwamba ni wewe Yesu umeninunua, ni wewe Yesu umejitoa, ni wewe Yesu umenisamehe. Nami nakuomba jioni ya leo, andika jina langu kwenye kitabu cha mbinguni, andika jina langu kwenye kitabu cha mbinguni, mawazo yangu yawaze mbinguni, ili niwaze kama jinsi unavyoniona. Macho yangu yatiwe nuru ya neno lako, ya neno lako. Macho yangu yatiwe nuru, niamshwe kwa nguvu mpya ya neno lako, ili nikasimame tena, ili nisimame tena kama mtoto wako. Nguvu yako ya ukombozi inisafishe, nguvu yako ya ukombozi inisafishe. Ninaisi hiyo nguvu ya msalaba, ninaisi ile gharama ya mauti, naisi igeuke kuwa msamaha wa dhambi. Ile damu yako iliyomwagika pale msalabani Ulichubuliwa kwa maovu yangu, uliteswa kwa ajili yangu. Ile gharama uliolipa igeuke iwe msamaha. Unisamehe na unikaribishe, unitetee, uniingize katika kundi la kwako. Nakukaribisha, ninakukaribisha Baba, unipokee nikawe mtoto wako katika jina la Yesu. Unipokee tena niwe mtoto wako katika jina la Yesu. Ninakupokea Yesu, ninakupokea Yesu katika siku hii ya mafikirio, ninapofikiria mateso na kufa kwako Bwana, ukakomeshe kila aina ya mateso ili nisimame tena. Hebu zungumza mwenyewe maneno ya moyoni mwako. Tayari nimekuhubiria, tayari neno limefanya kazi ndani yako. Hebu fungua hicho kinywa chako. Napenda nisikie watoto wa Mungu mkisema kitu mbele za Bwana. Saidia kudadavua kila point. Kila point. Tumeona mchakato mzima. Hebu sasa, hebu zungumza. Thank him for the cross. Mwambie Bwana, thank you for the cross. Thank you for the cross. Thank you for the price you paid. Thank you for the cross. You gave your all. Ulijitoa kikamilifu. You gave your all. Ulijitoa kikamilifu. Umejitoa kikamilifu. Umenipambania. Hakika umenipambania. Hakika umenisaidia. Sasa hivi nimejua. Nikisema wewe ni shujaa wa vita, ninajua vita ulioipambania. Nimeelewa vita ulioipambania. Nimeona mchakato wa ushindi ulioupitia. Mchakato wa ushindi ilikuwa ni mateso makali, lakini ulisimama ukavumilia yote. Umevumilia yote. Nisaidie na mimi, nifundishe na mimi, niweze kuvumilia yote, niweze kusimama, nisiangushwe na maneno ya hila, nisiangushwe na ulimi unaolaani, nisiangushwe na mateso ya ukoo, nisiangushwe na roho za kurithi, nisiangushwe wala nisiumbishwe kwa maneno ya manuizi mabaya wanaokaa maadui kunuia juu ya maisha yangu. Na mimi Bwana, kwa fundisho lako hili umenifundisha kusimama na kuyavumilia yote. Hivyo ninajitenga na kila manuizi mabaya, ninajitenga na kila mishale ya adui, ninajitenga na kila shina la uharibifu ambalo limesimama kuzuia kilicho cha Mungu. Nimejitenga na kila sumu ya udhalimu ambayo imesimamishwa na adui kupinga mamlaka ya kiungu ndani yangu. Ninajitenga na kila sumu ya uharibifu ambayo imesimamishwa kama nguzo imara ili kubomoa kile cha Mungu. Ninasimama kinyume na kila mpango wa adui shetani, kila silaha ambayo imeandaliwa katika siku ya leo kubomoa imani yangu kwako. Ninaitamka silaha hiyo kwamba haitafanikiwa, haitafanikiwa, hawatanipata, hawatanipata, hawataniteka, hawataniona nikilala usiku, hawatanifuata. Nuru ya Kristo inaniangazia, nuru ya Kristo inaniangazia. Ninafunga kila vyumba vyangu vya ndani. Hakuna adui, hakuna mshale, hakuna jiwe, hakuna risasi itakayokuja na kuchoma ikaingia kwenye maisha yangu. Ninajitengamanisha na kila uzao wa laana, ninajitenganisha na kila aina ya kukataliwa. Ninakuja kinyume na roho za kukataliwa. Ninapinga fungamano lake, ninapingana na fungamano lake. Mimi sio wa kukataliwa, mimi ni mtu mwingine. Nimeokolewa kwa neema, wala sio kwa matendo yangu. Nimeokolewa kwa upya. Kristo amelipa, sidaiwi chochote. Wewe adui, unapata wapi mamlaka ya kunitesa? Wewe shetani, umepata wapi mamlaka ya kunitesa? Wewe shetani, umepata wapi mamlaka ya kunitesa? Yesu amelipa deni, amekubali kufa kwa ajili yangu, hakuna tena deni. Hivyo mwili wangu ni makazi ya Yesu Kristo. Moyoni mwangu nimembeba Yesu, mwilini mwangu nimembeba Yesu. Kristo ndio tumaini langu. Siibiwi tena, siibiwi tena. Hakuna kuninyang'anya wokovu wangu. Thamani ya wokovu wangu nimeijua leo na ninaipokea kwa upya, ninaipokea kwa upya. Thamani ya wokovu wangu ninaipokea kwa upya. The price of my redemption, the price of my freedom. Haikuwa rahisi na nimeona Bwana. Hivyo ninajiungamanisha na thamani hii na zao la wokovu. Mimi ni mrithi wa mbegu njema, mbegu ya neno la Mungu.
Mimi ni mzao teule, mimi ni ukoo wa ukuhani. Kuanzia sasa, kama ambavyo pazia la hekalu lilipasuka, na mimi napasua kila viambaza, ninapasua kila ngome, ninapasua kila nira, ninavunja na kubomoa kila mikwamo ya adui shetani. Kama pazia la hekalu lilivyopasuka, lilichanika kuanzia juu, natetea hatima yangu, natetea hatima yangu, naenda kwenye hatima. Wewe hatima, hey destiny, wewe destiny, I call you my destiny. My destiny is in Christ. My destiny is in Christ Jesus. My faith is built on nothing else than Jesus' blood. Damu yako ya thamani Yesu Kristo imenikomboa, imekomboa hatima yangu, nimepatanishwa nami sasa naita ukombozi, ukombozi vamia maisha yangu, ukombozi ingia ndani ya moyo wangu, ukombozi tetea aibu yangu, nisiaibishwe tena, nisifadhaishwe tena, nisinyong'onyee tena, nisimame kama mlima Sayuni, nisimame kwa nguvu ya pendo lako, nisimame kwa dhabihu uliyojitoa, nisimame kama zao la ushindi, nisimame kama mshirika pamoja na wewe, nisimame kama partaker of your glory, nisimame kama mshirika katika utukufu wako. Ninavunja kila nguvu ya uharibifu, haina nafasi. Deni limelipwa, sidaiwi. Huna mamlaka ya shetani, huna mamlaka kunitesa, maana deni limelipwa katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa kuwa ameshalipa deni. Piga makofi ya shukrani. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki. Saa 9 kamili tuweze kufika mapema. Tusichelewe, tukichelewa inagharimu sana. Tufike mapema ili tujifunze vizuri kwa wakati na tumalize ukiwa na mwangaza kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa? Kesho saa ngapi tunaanza? Ikifika 9 kamili tunaanza moja kwa moja.